Diwani wa kata ya Shangani manispaa ya Mtwara Mikindani leo amekabidhi msaada wa madawati katika shule ya msingi Kambarage. Mheshimiwa Mohamed Abdalla ambaye ni diwani wa kata ya Shangani ameeleza kuwa shule hiyo ilikuwa na changamoto ya madawati 160, hivyo awamu ya kwanza waliweza kuleta madawati 80 na hii leo kupitia mapato ya ndani ya halmashauri amekabidhi madawati 50 katika shule hiyo. Mimi ni John Manolo wa Manollo Media.
Leo nimekuja kukabidhi madawati 50 kwenye shule yetu ya msingi ya Kambarage ambayo kwa muda mrefu ilikuwa inakabiliwa na changamoto ya madawati takriban 160. Huko nyuma tukapambana tukapata madawati 80, na hii leo tumekuja kuwapatia madawati 50 kwa kutumia mapato ya ndani ya halmashauri. Moja, nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya Mtwara Manispaa kwanza kutekeleza agizo la baraza la madiwani ambao tulimwagiza alete madawati 50, lakini pia nimshukuru mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani kwa kusimamia vizuri kikao cha baraza ambacho kilielekeza tuletewe madawati katika shule ya msingi ya Kambarage. Na huu ni mwendelezo wetu. Tunaendelea madawati 80 kabla, leo 50, na tutahakikisha wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati katika shule ya msingi ya Kambarage. Lakini pia wilaya, mkoa na mwenyekiti wetu CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa miongozo yake kwa viongozi wetu wa kiserikali kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa sawa katika idara ya elimu na kuhakikisha walimu wote wanafundisha katika mazingira ambayo ni rafiki na wanafunzi wanakaa katika mazingira ambayo ni rafiki.
Kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa kata ambao umepitia kwa Mheshimiwa diwani kuja katika shule yetu ya msingi Kambarage. Hapo mwanzoni tulikuwa na changamoto ya madawati na sasa hivi changamoto hii iko yani inaendelea kupungua kwa sababu baadhi ya wanafunzi wanakaa katika madawati na sasa hivi tumepata madawati 50. Nafikiri yani changamoto inaendelea kuisha, sababu matarajio tunaweza tukapata madawati mengine kupitia uongozi wa kata.
Nimesimama hapa mbele kutoa shukrani za dhati kama alivyoongea mkuu wangu hapa. Kwanza hatukutegemea, ni kitu adimu sana, yani ni watu wachache sana wenye moyo wa kujitoa kama huu. Kwa hiyo kwa niaba ya shule mzima na bodi yote ya shule, kwanza diwani, tunatoa shukrani za dhati sana. Shule yetu naona inaanza kupunguza yale matatizo taratibu tuliokuwa nayo. Kuna matatizo hayo, kwa mfano kama alivyoongea mkuu wa shule, matatizo ya madawati. Hili tatizo naona linaanza kupungua siku hadi siku, tunasema asante.
Tunashukuru sana kwa kutuletea zawadi hii ya madawati ambayo itatusaidia kuendeleza elimu yetu. Mwanzoni tulikuwa na changamoto ya kukaa chini, lakini kwa sasa changamoto hiyo imeondoka kwa sababu tumepata madawati, na pia tutaendelea kuifaulisha shule yetu ya msingi Kambarage.
Natanguliza shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Diwani na uongozi wote wa shule ya msingi Kambarage kwa kutusaidia changamoto ambayo ilikuwa inatukabili kwa kipindi kirefu, ambayo changamoto yetu ilikuwa ni madawati. Sasa wametimiza ahadi yao kama ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM inavyosema kwamba elimu iweke kipaumbele. Sasa tunashukuru kwa msaada huo na tunawaahidi kwamba tutasoma kwa bidii ili kurudisha fadhila hizi.
Nikiripoti kutokea hapa shule ya msingi Kambarage, mimi ni John Manolo wa Manollo Media. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.